Wapi hasa?
Role ya kwanza nafikiri hawakupata pressure ambayo walikuwa wanatakiwa kuipata kutoka nje. Tulikuwa na namba kubwa ya mashabiki kuliko wenzetu, lakini tumeshindwa kuitumia hiyo fursa au mashabiki uwanjani kuwatia moto wale wachezaji uwanjani kwamba wana deni huku nje wakitoka. Sijui kama umenielewa. Na mwisho wa siku haijawa vile ambavyo tumetarajia, lakini timu kama timu kwa ujumla, tuwe wa kweli, tuzungumze kwa nafsi kwamba kwenye misimu miwili hii iliyopita tunaweza tukawa tumepata miongoni mwa timu bora za taifa kwenye series hii ambayo inaendelea, kwa sababu walimu wanajaribu kuisuka, wana wachezaji wachache ambao ni wazoefu na wamekuwa wakifanya kazi nzuri. Tumecheza na timu ambayo ni giant wa mpira wa Afrika na ni miongoni mwa giants kwenye kundi letu. Yaani linatajwa kundi letu sisi sio miongoni mwa timu ambazo zimepigiwa hesabu. Kwa hiyo Kongo amethibitisha, ameshinda kwake, ameshinda kwetu. Guinea tulipasua kwao. Ethiopia tulitoa sare hapa. Kwa evaluation ya kawaida ya haraka haraka, sisi pia ni sehemu ya favorite wa hili kundi endapo tutafanya vizuri kwenye mechi mbili zinazokuja, na endapo pia Kongo atatusaidia hiyo kazi, kwa sababu kama atakuwa mwepesi kwenye mechi zake mbili, maana yake anawafavor hawa na alama zinazofuata. So far tuna pointi 4, tuna mechi mbili mkononi ambazo zitatufikisha pointi 10 kama tutapata ushindi. Moja hapa, moja Ethiopia. Guinea wakija hapa tutawamalizia kile ambacho tulikuwa tumekifanya kule kwao. Alafu Ethiopia tutaenda kuulizana sare ya hapa taifa waliipata vipi. Ndio swala ambalo tumebaki nalo, lakini tuna timu nzuri, iko compatible, walimu wanafanya kazi nzuri sana, na kama watapata pressure wachezaji sasa ambayo inatakiwa kutoka huko kwa mashabiki nje, tunafanya vizuri na tunakwenda tena AFCON 2025.
Ukipata nafasi kuzungumza na wachezaji ama kutoa hata ushauri tu kwenye michezo hiyo miwili, unatoa ushauri gani ili kuhakikisha kwamba Tanzania wanapata nafasi?
Kuna swala la saikolojia. Kwanza, kushindwa haijawahi kuwa mentality nzuri, moja. Lakini ni kitu ambacho inawezekana kina wafavor sana wachezaji wetu. Wanaamini kwamba wanacheza nyumbani, kusare au kupoteza kwa nyumbani imekuwa ni kitu cha kawaida, lakini wakitoka kwenda away ndo sehemu ambako wanatakiwa kukaza na kuuma meno, kwa sababu wakirudi nyumbani watapokelewa vizuri kama mashujaa. Lakini timu yoyote ngazi ya club, ngazi ya national, kila timu sasa hivi inayocheza mechi uwanja wake wa nyumbani inapambana kwenda vizuri na kufanya vizuri kwenye uwanja wake wa nyumbani, alafu wakitoka hapo wanakwenda kumalizia shughuli ugenini. Kupoteza ugenini, kusare sio kitu cha kushangaza sana, lakini hapa nyumbani ndo ambako kila mtu anatakiwa ashinde mechi yake. So nafikiri ni kitu ambacho kinatakiwa kuwa injected kwenye minds za wachezaji wetu, especially kwenye mechi inayokuja dhidi ya Guinea, kwa sababu hiyo mechi ni ngumu. Hawatakubali tufanye tena ambacho tulifanya kule kwao, lakini tutawalazimisha.
Nyinyi kama wasemaji wa vilabu vikubwa hapa Tanzania mmekuwa na kazi kubwa ya kuhamasisha Watanzania kuja uwanjani. Matokeo haya, nini ujumbe wako kwa Watanzania?
Of course sio matokeo mazuri. Kwanza, sio matokeo mazuri. Lakini nafikiri yasiwe ni kutuvunja moyo, badala yake yatupe changamoto ya kufanya vizuri kwenye mechi zinazokuja. Umuhimu wa kuwa na mashabiki wengi uwanjani umeonekana leo.